Nianze. Asalamu alaykum pande zote za dunia na pande zote ulimwengu mzima ambao ni university, na ni kwamba hapa tumekutana Asalamu alaykum pande zote nne za dunia ambazo ni East, West, ambayo nyingine hipi tena malizia ndugu yangu.
East, West, South.
Yes, kipenga imepigwa pale, limeanzishwa na AfroUnited. Mabaya pale anatokea namba 17 ama namba ambaye anajaribu kufuatilia mpira pale, anampa nani? Anampa Kyanza, anaangalia mpa nani pale kati. Nipo na jana mwenzangu hapa ambaye anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Grosby. Tukiwa kwa hapa kucheki katika ile game. Ni game ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri na kwa sasa limefika. Na nategemea kuwa ili game halito disappoint watu kabisa yani. Na mimi litakuwa ni moja kati ya game nzuri sana katika siku ya leo.
Inakuwa mabadilisho ya mpira kwa sababu mpira unaonekana unadunda ndivyo sivyo. Vipi kuhusu unavyoitazama kwa macho yako mawili ya kibinadamu?
Well, game bado imeanza, huwezi kusema kwa unaongeleaje kuhusu game kwa sababu bado game ngali kabisa mwanzo yani. Kwa hiyo tusubiri jinsi ambavyo game itaendelea, alafu tutaongelea mambo mengine baadaye kabisa yani.
Asante sana. Inaanza pale, pigwa nani? Mpira umetoka na kurushwa kwenda upande wa no, ni upande wa New Talent, wanao mpira wanaotupia kwa mikono miwili, anakimbilia pale ampe nani? Namba 5 anao anakimbilia na lala kataa, ampe nani? Mpira umemkataa pale, ameutupa na namba 10 pale bani kuja anajaribu kutengeneza nani kwa Shukuru pale, anampa nani kati, mpira umekataa, anampa nani pale ambaye ni SKC namba 17 nani pale anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale kati, anampa, anatuliza kwa fua ambayo ni nzuri sana, anampa nani pale namba 4 ambaye ni mchezaji mpya ambaye ameingia katika mchezo huu, namba 10 pale anajaribu kukimbia, anakataa, imekuwa ware tako. Unaongea kuhusu ile jambo imetokea.
Bana wewe kabisa ukimcheki ule jamaa ule beki ni mchezaji mzuri sana. Na jinsi ambavyo amezuia mpira ule ni kitu ambacho ni cha uongo wa juu sana. So wakipenda wapate mpira mwingi sana, waweze kucheza tu mpira wa kutulia kwa sababu mbele ya ule beki hawawezi wakaweza kupita na ile mipira through ball.
Ndio mpira unakimbizwa pale, anapewa nani pale kati, anajaribu kupiga kwa kasi sana, anakimbia lakini imekuwa offside. Ni mpira wa kurushwa kwenda upande wa AfroUnited.
Kama jinsi tunavyozidi kuangalia game hapa, game inaendelea vizuri kabisa yani kama tunavyoona, na tukija kuangalia kuwa mpira bado hujakuwa na utabiri wowote ule, tunaangalia ukicheki Afro ime dominate game na pia Revolution pia imeendelea kushika game. Game inaendelea. Revolution imebeba mpira. Oh, is it Revolution? New Stars.
Ni shambulizi matata sana mara. Goalkeeper katoka nje. Lakini New Talent wamechezewa mazambi pale, alalamika kama wamechezewa mazambi. Kachezewa mazambi ambayo ni Gabi kama Gabi. Bado mpira unaelekea upande wa New Talent wanao pale. Ajaribu kufuata pale SK. Ajaribu kufuata pale. Thomas ajaribu kulala lakini amechukua mbani Onana. Anao bado SK pale lakini watu wa Talent wamechukua tena. Kaukataa ambaye ni Emenyu. Ambaye ni SK anao. Anaangalia mpe nani pale. Anampatia ambaye ni Rafinha. Rafinha bado mpira umekataa. Anajaribu kulala ambaye ni Day pale. Anajaribu kucheza tako lakini mpira umeenda nje, ni mpira wa kutupa. Mpira mkono huyo. Unasemaje bwana Basco Zidane Dala kwa pirika pirika za pale na pale?
Piga za hapa na pale ni kwamba kasi zaidi sana, unajua inahitaji sana utulivu na sio nguvu. Yaani pale upate mpira pale kati. Olicha nao anatengeneza pale katikati hapa nani pale namba 10 ambaye ni Kudra anajaribu kumwaga maji kati pale imekataa. Hapa nani pale anajaribu kutengeneza pale ambaye ni Olich. Mpira umekuwa kutupwa kwenda kwenye mikono ama kurushwa kwenye mikono miwili ya watu wa AfroUnited. Namba pale kutengeneza, anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale, mpira umemkubali, amepiga ukasi, lakini kuna mtu alilia pale ni mazambi na refa amerudisha mpira na kusema kwamba mpira upigwe kwenye mazambi ambayo ni imefanyika pale. Ni dakika ya 5 muda huu, dakika ya 4 kumrazi, tunajaribu kuwa na changa changa na amsha hamsha kama hizi. Kwako kijana mwenzangu hapa ambaye tuna ndevu, unaongeleaje kuhusu game ya leo katika dakika 4 hizi ambazo umeona?
Game inaelekea vizuri lakini kiufupi kabisa mimi bado sijaelewa kabisa, ni sijui kwenye hii timu ya Afro sijui anatumia strategy gani, cause naona ambavyo anakimbia kimbia, ni wewe anakwenda huko, ni wewe anakwenda huko kabisa. Naona wachezaji hawachukui nafasi, wanafatafata mpira tuseme kama vile mabigina yani. Sijaelewa, labda ni kwa sababu bado game bado imeanza, lakini ya tutaangalia jinsi ambavyo game itakavyoelekea. Ndivyo ninavyoona mimi Mr. Baska.
Ndio sana.
Na ambaye ni Gabi pale analalamika kama amechezea mazambi, lakini hatujaona TV. Sijaona, lakini nasema kwamba ni mazambi pale. Refa anajaribu kutuliza mpira, mpira uchezwe kwa amani kabisa. Na ni free kick hiyo inaelekea kwenye upande wa Afro United. Anaenda kuipiga pale mchezaji wa New Talent ambaye ni Bridge Boy. Mtamkumrazi kwa jamani, sijui jina lake. Nimeshampa jina Bridge Boy yule. Anapiga mbele. Ambaye ni 66 mgongoni, anaokimbiza ambaye ni SKCD. Mchezaji hatari sana yule. Anapumzi ya kutosha pale. Ajaribu kulala ambaye ni Chekecha. Mashabiki wanalalamika kwamba refa nini? Ni mpira wa kutupwa. Lakini wanawake siku zote huwa wanaongea sana jamani. Kumrazi. Mpira ni mzuri, kipindi cha kwanza ndio kinaelekea. Dakika kama 20 za ngapi hivi? Ama 15 hivi za mchezo. Mpira ni mzuri jamani. Enjoy your game, Mr. Money TV.
Mr. Money TV, Mike back kwa Basco Zidane Dollar. Na kama unavyoona mpira unavyochezwa kati haujawa na utulivu ambao unahitajika dakika 6 muda huu, lakini game inapigwa kiamshamsha kichakachaka zaidi sana. Na ni kwamba yote haya yanatokea kwa sababu bado ni game ambao watu wamekaniana, kitu cha mwaka mzima hawajacheza pamoja, na inakuwa ni changamoto sana kwa timu kama hizi kuzoeana baada ya kuelekea kama mwaka mzima hawajacheza pamoja. Ni kwamba katikati haijawa nzuri, tuseme overall game nzima haijakuwa na utulivu kama tunao ustahili ambao tunatakiwa tuone game kama hizi. Tuone mpira ambao utakaopigwa unabindwa vizuri kabisa chini, lakini bado hatujaona chochote kile. Ni mpira wa kutupwa kwenda miguu ya watu wa New Talent wanagombania.
Na ukiangalia uwanja huwa unakumbuka game gani kabisa katika uwanja?
Alhamsik hapa na Lake. Inanikumbusha miezi kama 8 iliyopita palipigwa nunge hapa kati ya watu wa Afro United na Akron Revolution ambao wamepiga moja kwa moja, ambaye Chibo amekosa penalty kipindi hicho, na ilikuwa penalty ambayo ingewapa hasara watu wa Afro United. Na game ilikuwa nzuri kipindi hicho, watu wali enjoy game. Ilikuwa ni game ya msimu, timu zote mbili ambao ilikuwa ni msimu ama kuelekea kwenye mwisho wa msimu, timu zote mbili na wamepiga hapa. Imekuwa game ambayo ni nzuri sana, ilikuwa matokeo yake mazuri, watu walijaa, uwanja ulikuwa full, ilikuwa attendance yote ilikuwa kwamba imeenea uwanja mzima. Ni kwamba game ni nzuri na tunaona tena kama derby hii tujui tuite derby ama El Clasico. Ni kwamba kuna timu ambayo imekuja ambayo ni Akron Revolution, nayo inaleta upinzani kama huu, inahitaji kuleta kitu ambacho ni kizuri kwenye uwanja huu mwingine, ama kutengeneza rekodi na watu wa Afro United ambao ni kama wapinzani ama wametoka kwenye bavu zao. Afa na Lake anachukua mpira namba 9 pale, anakimbia anakimbilia kipa na hanao. Ndio Mike kwenye mikono ya
Ni Bwana Grace hapa tena, nimerudi kwenye mic. Hapa mimi nakuja kuongelea kuhusu game. Game inavyoelekea ni kweli game ambayo ina utabiri, na ukija kucheki ni watu wa Afro wana mpira muda mwingi sana na wanapata muda mwingi sana kwa attack, lakini ukija kuangalia mabeki zao wanapanda sana yani. Hapa ikitokea eti watu wa Revolution wamepata counter itakuwa ni madhara makubwa sana kwa Afro kwa sababu hawaangalii ball line ya huku nyuma. Kwa wachezaji wa nyuma wengi sana wanapanda. Ukija kucheki wale ma central back wawili, mmoja anakwenda sana mbele. Siwezi jua maelekezo ambayo amepewa na kocha, lakini wangeweza kuangalia mstari wao wa nyuma ili wakuwa wachezaji ambao wako wanapanda mbele, wakuwa wachezaji wa katikati na wa mbele kwenye wanajiacha sana, na New Talent ikipata kaona itakuwa ni hatari kubwa sana.
ndio kama unavyoona kwako pia pale anajaribu kukimbilia pale ambapo ni Juma, imekuwa ni mpira wa kutupwa umetoka huo.
Maki kwa
Hata kwamba mimi ni binadamu. Yani pale nao mchezaji wa watu kutoka New Talent Cleveland kwenyewe. Ni timu zimekutana na watu wa jimbo moja, kata tofauti. Ni mpira pale wa kugombania. Kuna utulivu pale, unapigwa mpira mrefu kwa na miguu ya watu wa New Talent, wanakimbia nani pale, anapiga kichwa ili kipa upate. Ikumbukwe kwamba game hii bado ni 0-0 ama ngata ngata.
Pale ya maana.
Yani anaopata pale nani anakimbilia, anachukua pale mchezaji mzuri wa Chekecha ambaye anawahi kucheza katika timu hii.
Piga kidivi hapa.
Kwako vipi unaona utulivu huu? Namba unaona nao anajaribu kutengeneza pale, ampe nani? Anajaribu anakata na kata, mpira umekataa. Unaona hatari kama hizo ndio zitakuja kucost timu ya Afro United kwa sababu wanaachia sana, wanapenda kufanya counter attack ambao watu waweza wakati wanzao wanachukua mabeki wengi na wakati wanajaa afu wanaacha mtu mmoja, baada wakipata counter attack wanakuwa wamejaa wengi na inaleta madhara baadaye. Kwako vipi Mike?
Mimi kwanza hiki ni kitu ambacho cha kwanza kinafurahisha. Oh my God, sijui yule jamaa alikuwa anafanya nini. Oh my God, all right. Let's go, let's go. Kitu ambacho kinanifurahisha mimi ni siku za nyuma hapo. Nadhani ukikumbuka post ya mwisho wa Mr. CDSK pale. Oh yeah. Unakumbuka post ya nyuma Mr. Nanili? Who's that? CDSK pale. Post yake ya nyuma ilikuwa ni katika mechi ya Brazil na Egypt, aliposti ya kuwa kila mtu anaweza akaelekea na anaweza akawa professional. Lakini kwa vitu ambavyo namuona anafanya uwanjani, msidhani kama anaweza kuwa professional cause sijui Afro inachezaje kifupi yani, kwa sababu ninavyoangalia mechi kabisa nini, kila mchezaji yuko kila mahali yani, unakuwa unaelewa wachezaji ambao wanaeleweka sehemu ambapo walipo ni ule left back, central back wawili basi, lakini ukija kucheki kwenye right back unakuta kila mtu huko kule, yani unashinda kuelewa, sijui kama alimaanisha professional gani ama alimaanisha professional kambini, mimi sielewi.
Hata kambini hakuna professional, labda ni professional yake mwenyewe anaielewa ni ipi, labda ile kuandika tu, anatupa pale kona nzuri, imekataa tena, imekuwa kona nyingine, ni kona ama cha kupigwa ama corner kick ielekee kwenye vichwa vya watu wa Afro na watu wa New Talent. Nani anaokota, nani anautupa ndani kwenye nyavu na nani anaotoa katika nyavu? Twende tukaone itakuwaje.
Ukija kuangalia katika huu mpira watu wa New Talent wamekuwa na mchezo mwingi sana na wamekuwa na kauna nyingi sana ambazo zinakuwa zinaonyesha kabisa zina hali ya madhara, lakini Afro wakipata kauni inakuwa ni kauni ya kawaida sana. So Afro angeweza kuangalia mpira wao na kuweza kujitengeneza wenyewe ili waweze kucheki kitu gani ambacho wataweza kufanya ili waangalie game yao itakavyokwenda, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ambaye amebaki huku, huyu jamaa sijui kama anacheza central midfield or what, but wa central forward wote wamekwenda mbele. Sijui sasa kama huyu jamaa ndio ambaye anamwamini katika, oh my God, oh my God, oh my God, kidogo ingie ile. Imekuwa kona tena, ni kona ya tatu kabisa katika ndio nini ile.
Imekuwa ya kona ya tatu katika watu wa New Talent. Kwako Mike.
Homeboy karudi tena na wajaribu kukaza pale ambaye ni Yaya amejaribu kuokoa mpira pale. Ili ilikuwa imeenda ndani kabisa, ilikuwa inaelekea ndani. Sema tu Yaya ni mtu mzoefu na anazoea, ni mfalme wa mpira, so anajua nini cha kufanya. Tuangalie kwanza kona ya tatu inapigwa kwenye upande wa AFROUNITED. Bado mashambulizi ni yale yale. Inapigwa tena pale. Na ni mpira wa kupiga kwa mguu kwa goalkeeper. Unaelekea kwenye upande wa New Talent. Mpira ni mzuri jamani, hakuna fujo yoyote ile, hakuna ugomvi wowote. Na mashabiki ni wengi wamejaa. Wanalalamika, usiniue jamani. Leo lazima tujue nani anaondoka na dao la 1000. Dao la 2000 leo linaondoka leo. Mr. Man to the world. Mpira unaendelea jamani, tazameni Mr. Money TV, tuko pale pale tunaendelea. Ana uchapa ambaye ni Yaya pale kwa speed kali sana. Ni mpira wa kutupa pale, tunaelekea kipindi cha pili, lakini ni 0-0, 0-0 kila upande. Na mpira ni mzuri. Hakuna vurugu zote za kupigana wala za kupigana masasi. Mpira ni mtulivu.
Kwani mbona haya? Kama maji au?
Anazuia ambaye ni Yaya. Anampa nani pale?
Ya maji ya.
Alikuwa anampatia Rafinha lakini mpira anao pale ambaye ni Juma.
Tena mtupa
Tiger anapiga kichwa pale, anakataa.
shida afi. Yaani timu tuile tu pigwa tapasi lo.
Anakipiga mbele ambaye ni kwa Gabi. Ambaye ni SK anakimbia. Jamani, ni mpira hatari sana. Ameshinda ambaye namba 11 wa New Talent. Mabeki wamezembea pale, wamecheza ndivyo sivyo. Kaukosa pale. 11 wa New Talent anajilaumu sana kwa nini amekosa mpira kama ule. Na ni shamra shamra, uwanja unawaka moto jamani. Uwanja ni wa moto. Na kuambia pale ilikuwa hatari. Hafe nani? Sijui kaona nini. Tutamuuliza baada ya mpira kuisha jamani. Kaona nyoka ama kaona chatu? Matokeo nayo mwenyewe atatuambia. Ambaye namba 11 wa New Talent. Ulikuwa mpira mzuri sana pale. Anampatia ambaye ni SK lakini anapiga kichwa tena pale. Ambaye ni Gabi anaokimbilia. Anakataa ambaye ni Tage, anaupiga mbali sana. Ule umepotea. Mpira ni mzuri jamani. Mashambulizi ni kama yote.
Ni hatari hatari nakwambia. Hii kama ndo dabi ya state mbili. Ni hatari, ni hatari. Akumrazi jamani, ni siri mbili. Siri ya Cleveland na siri ya Akron. Yaani hapa ni Spain na Argentina. Sasa sijui Spain ni nani, Argentina ni nani jamani. Tukutane kwenye comment station hapo. Comment Argentina yupi na Spain ni yupi? Lazima leo Yamal apatikane leo. Taji lazima liondoke leo la 1000.
Huyu sengo na isho yunga.
Hapo sina shida wewe. Hapo za play ile.
Yaani vile vya bila mbona game ndia.
Oh, ni goli ambaye Onana amefunga goli. Golikipa akawachia mpira umeingia ndani ya makira jamani. Golikipa kajifunga. Amefunga on goal. Amefunga on goal. Golikipa ambaye golikipa Onana amekwambia mimi gloves kama ni haya. Mimi Onana nimeamua kuchukua viatu nimeingia uwanjani. Golikipa amejifunga on goal. Afro wanashabikia sherehe kama zote, wanalalamika, mashabiki wanaongea, nani mimi nibishe Mr. Money TV ambaye ni Baba T yuko kwenye kamera, ndio cameraman wa leo. Mpira ni mzuri, kumrazi sana, mpira unaendelea bila kuwasahaulisha jamani, ambaye namba 11 New Talent alishindwa goli nzuri sana, lakini kipa amefunga on goal,
Umefunga lakini. Acha wewe.
ambaye anao pale, ambaye ni amecheza mazambi pale, ambaye ni Onana anakataa kama goli langu sigombolewe leo, nitakusukuma niwezavyo, lakini goli langu alitoki. Ambaye ni Onana analala naye mpaka chini, analalamika kama ni faulu, amesema pana, umempushi, umempushi. Ni mimi mtangazaji wako tena Homeboy Big Voice wa Chagarama on Mr. Money TV. Bila kusahau ni kipindi cha kwanza bado. Dakika
Goalkeeper idaka bino hapo.
Afro United anaongoza kwa goli 1, New Talent 0.
Alijitafuta sasa yeye.
Ambaye ni Gabi anakimbia pale.
Hakuna kitu.
Namuwela nina imana bapeti wako baba Q.
Mtaache ile goli. Yaani lile goli la yaani
Ni mpira wa kutupa jamani.
Baba komba baba Q ale biyo bayola.
Naona mashabiki wa Afro wanafuraha kama nini, wanasherekea sherekea. Jamani, usisahau kesho ni Revolution na Tanganyika wanakipiga hapa hapa tena Ohio. Tutakuwepo kama Mr. Money TV kukiwakilisha timu zote za Ohio. Ciao Mr. Money on air. Kwako Basco Zidandala.
Beni.
Amemkokota anasema kama ni faulu. Kamchezea mazambi. Lakini hakuwa namna. Hata kwenye uwanja mechi za Argentina na Brazil tunaziona kwenye Madrid. Ndio michezo ya Vinicius uwanjani. Emenyo kama Emenyo kukokota vile sio kitu cha kusikitisha jamani. Ni kawaida tu. Pedri ndio michezo yake hadi kwenye World Cup alikokotana na Pedri. Tusishangae sana.
Kwenye free kama hizo kinatokea cha kutokea wazee wazee, na unavyoona free kama zile wakina Messi wanazifunga sana. Kwa kunaonaje kwenye kuchonga kwao wao wa New Talent?
Nikiangalia wapigaji wote wako vizuri, wamejipanga. Anaangalia nani apige pale, amwachie nani. New Talent anajaribu kurudia kwenye mchezo wa leo. Anakwenda kupiga ambaye ni captain. Ameupiga, utafikiri anapiga penalty ya Saka kwenye Champions League ya PSG na Arsenal. Anakipiga mbali kule.
Na tupo chini dakika 20 muda huu, kuna baki dakika 25 tu kumaliza ama kuweka break kwenye kipindi hichi cha kwanza na kwenda kwenye kipindi cha pili. Tuna dakika 45 zingine. Baada ya dakika hizi 20 kwenye 25 inakuwa 45 imeenea, na kwamba game bado ipo kati inatengenezwa pale, nani apewe mpira, anapiga kichwa pale, anautoa nani anaye pale, Shukur, mpira umemkataa, Day anakimbilia pale, ameulalia, lakini umesema kwamba mpira upite hapa, wanapambania pale, nani pale apewe mpira, anakimbilia nani pale ambao ni Ray, Ray anatengeneza pale, Ray anagawa na maji matamu sana, lakini amesema kwamba mimi nitachafuka muda huu, sio muda sahihi. Na anapiga pale, umekataa, umetoka, ni mpira wa kutupa kwenye mikono miwili ya mtu ambaye mchezaji kama huyu kutoka New Talent. What a player. Wanaita what a player. Anapiga pale kwa nguvu, unaenda wapi? Umechezea pale kwenye mikono yao, imekuwa embo na ni mpira wa kutupa kwenye mikono ama kwenye miguu ya wao wachezaji wote.
Mpaka sasa ni dakika ya 21, wapenzi watazamaji, matokeo Afro United 1, New Talent 0.
Kelele kelele pale za kwamba step on me, maana anamkanyaga mkanyaga, muda ni muda. And that's the problem we been doing here. So watu wanapambana na kuangalia wana solve vipi tatizo ile.
Jamani, nikieleza hapa na pale, United anaamini kwamba namba 9 wao anachezewa mazambi muda wote, anamgusa mgusa kwenye mguu wake, hataki kupapaswa yeye. Anataka acheze mpira kwa utulivu kabisa. Amecheza mazambi pale ambaye ni Kudra. Anamwambia refa kwamba ni paja, mtoto wa kuli, anakula chicken wings kila siku, mimi nakula ugali. Jamani, mimi nilikuwa vibaya jamani. Kazi yangu ni kufikisha ujumbe tu kwa jamii. Ambaye ni Gabi anamwambia mnaongea sana kama mdomo. Ameuswata pale. Ulikuwa mpira kabisa kutuliza au wa kupiga direct, lakini kauswata. Bado mashambulizi na yale yale, anajaribu kutoa. Anapiga bicycle pale. Anakimbia ambaye ni Gabi. Anajaribu kukimbia. Anampatia ambaye ni SK. SK. SK ameshindwa. Mpira wa kushusha moja. Hauhitaji vingi. Anao pale pale. Kitoko bado. Changalo jamani, namuona kama Maradona. Pale akitoka sana. Maradona sasa hivi. Maradona wa 2026 tunaye, tunatamba naye kwenye timu ya New Talent. Maradona wa New Talent tunaye, tunatamba naye. Nikimwangalia yule na nani yule namba 8 wa New Talent. Anapiga kitoka utafikiri Maradona au Pepe wa 2026. Na ni mashambulizi ya kuelekea kwenye upande wa Afro naye. Anao pale anaokataa lakini akachezwa mazambi, refa anasema kwamba tuendelee. Anaopiga mbali Lava Boy, anaochekecha kile kibwana, anaupiga mbele. Nani yule? Amesema kwamba ni ameibia. Alikuwa anaiba akatoka, akaiba akatoka, kwa hiyo ni faulu. Na nikiangalia pale Baba Juma yupo uwanjani anaangalia mchezo. Anafurahia timu yake nyumbani Afro United. Basket nikimwangalia mashabiki nyingi, furaha zote, mapisi wakali, watu wazuri. Ninyi vijana na mali zenu tu. Vincent zinawahitaji za kuoa. Ambaye ni Ray anakimbia Ray. Angara Ray, Angara Ray, Angara Ray, Angara Ray, Angara Ray. Atachezewa mazambi, kaanguka, kaanguka, Angara Ray kaanguka, atachezewa mazambi. Atachezewa mazambi wanasema. Alipanda juu ya mpira jamani. Angara Ray, Angara Ray jamani, Angara Ray. Alikuwa anakimbia na mpira mzuri sana lakini sema ndio hivyo tu, mpira umemkataa kwenye mguu. Mpira ni wa moto. Vijana wa hapa nyumbani Cleveland wanajaribu kurudi kwenye mchezoni. Wanajaribu kurudi mchezoni. Sisi wote baba mmoja mama mmoja owayo. Sema tu kinachotenganisha ni masiri tofauti. Mpira bado unaendelea. Wamechezeana wao kwa wao pale. Wao kwa wao. Ambaye ni Yaya amechomoka, ameuchukua, amekataa kama mimi ndo Yaya. Na nasa kitu kiko mbali. Nakokota mpira kama Smako. Mimi ndo captain wa Afro United. Utaniambia nini wewe? Matako kwako Basco.
Yes, game hii ni nzuri na ni tamu katika pande zote mbili, lakini ni tamu kwa ambaye anafunga, lakini ana hata dakika 20 zipo down muda huu kwenda kwenye kipindi cha pili, na tupo hapa tunazungumzia masuala ya mpira tu, ni mpira tu. What a game. Na nao pale katikati anamwaga maji, anamwaga maji hapa nani pale?
Anakimbilia pale, mpira hujatoka, anajaribu kutengeneza pia, atapiga chenga kama Messi ama kama Ronaldo kama nani yoyote yule ambaye ingia kwenye miguu yake, anakataa kwanza, anapiga, anauchoka. Wow! Wow! What a goal! What a goal! What a goal! What a goal! Hizo ndo zile goli zinaitwa mchongo na mbota. Hizo ndo zile goli zinaitwa
Nikiangalia goli hili jamani, nakumbuka World Cup, nakumbuka Alvarez, namkumbuka Alvarez anatamba mbali chekecha kila kibwana anajaribu kutamba, anamwambia mimi nimechezea timu ya Afro, lakini leo Afro mnaongea sana, punguzeni mdomo. Mimi ndo kile kibwana, kile kibwana namba 21 chekecha wa New Talent. Na nikiangalia goli kama lile, what a goal, what a goal kwa namba 11, namba 11.
namba 11.
Nikiangalia namuona Alvarez, namuona Alvarez.
Anakwambia Abu Tubutu, nani mwingine kama yeye? Ni Abu Tubutu wa kutuma voice watume, kufungwa ni lazima.
Mpira mimi kama mtangazaji nafurahi.
Wow, what a goal! Nakumbuka kipindi hicho, miezi michache, siku chache zilipita, ilikuwa ilipigwa hiyo mbunge. Inasemekana kwamba matokeo ni mazuri muda huu, na ni kwamba tunaelekea kusema moja ni moja muda huu. Niko studio.
Bwana we, lile goli baba lilikuwa bonge la goli kabisa. Jamaa amecheza kama Vini yani. Ame drop mmoja afu akaja akanyosha shoot ambalo lilikuwa ni unexpected na ameweza kufunga. Ikiwa ni New Talent amebeba mpira tena. Ni New Talent. Oh, wametoa. Eh bana. Damn. What a game, bro. Inaanza ikiwa ni mpira wa kurusha, Chekecha amechukua mpira pale.
Mawinga naona
Chekecha anaamua arushe kwa ndani. Ameshika namba 20. Oh, umeenda katika ni ikiwa ni corner. Corner kick katika inaelekea upande wa Afro. Nampa Basco.
Nimeishi miaka mingi duniani, lakini kuona goli kama lile sijawahi kuona. Macho yangu yameoshwa usiku huu ama jioni hii ya leo. Nakumbuka kipindi hicho, siku chache baada tu ya hapa, ilikuwa kitu alichofanya Alvarez. Sio tu Alvarez, na tena kwenye alhamdulillah afa na lek. Oh, goli lenye historia ya miaka na miaka, enzi na enzi. Nani mwingine tena? Inamwaga maji pale, imekataliwa. Oh, afa na lek. Mbilinge mbilinge hazionekani katikati kwa upande wa Afro United. Game imekuwa ngumu kwao. Nani atengeneze pale? Mpira umekataa. Wanaokataa wanasema kwamba we lock in. Waingereza wanaongea. Nakumbuka kipindi hicho kina nani mwingine alifanya kitu kama hicho kutoka Cape Verde, alikuwa na Argentina. Kumbuka kitu kama hicho.
Oh yeah, yule jamaa sikumbuki jina lake lakini yule jamaa alifanya kitu kama na hicho hicho. Ukicheki, oh my God.
Nyingine tena, anamwaga maji. Hapa nani maji? Imekuwa ndani, imekataliwa. What a keep. What a goalkeeper. What a goalkeeper.
Ewa. Tena ni jamaa yule yule ambaye alifunga goli.
What a goalkeeper. What a goalkeeper.
Yeye anasema kwamba mimi nalilinda goli, nalilinda goli. Hakuna kuongezeka goli la pili. Mimi kama Yaya nalichunga goli. Nalichunga na ni corner kick. Na kwenda kwa upande wa corner kick. Nani anakwenda kupiga pale? Anaikataa ni
Yaya sio kulia tu, Yaya ni kuruka na kutoa mipira kama ile ya adhabu. Nani ni mwingine? Malalamiko yamekuwa mengi uwanjani. Chenga zinapigwa, mikembuke inapigwa, hadi chakula kinapigwa na katoa maji. Imekataliwa. Afa na leg. Game nzuri kama hii ndo tunazihitaji. Kumbuka kipindi cha dakika 10 zile za mwanzo, 15, hakuwa game nzuri kama hii, alikuwa anacheza kama vile hawajajipanga. Na muda huu unaona kama vile matokeo yamebadilika, japo wamefunga goli moja akiwa amegombolewa. Imekuwaje kwako mdogo wangu?
Eh bwana, kama ninavyocheki ile sasa ndo dabi ambayo tulikuwa tunaongelea kabisa yani. Ile ndo dabi ambayo tulikuwa tunaongelea kwa sababu mwanzo kabisa game ilikuwa boring. Walikuwa wanacheza mchezo ambao sio bembe tunaita doom doom doom. Tulikuwa hata tuelewe mchezo unaelekeaje, lakini yeah, lakini kwa sasa game inavyoelekea inaelekea vizuri sana na Revolution, New Talent wanaonekana kuwa wakiwa na advantage kubwa sana kuweza kufunga ile game kwa sababu ukicheki wamejipanga vizuri na wameamua kulock na wameamka kabisa yani.
Ndondo kapu zile.
Ukija cheki New Talent ina like 77% ya kuweza kuwin game kabisa yani.
Twende kwenye mic za Mr Money TV. Nani amwagiwe maji? Jamani, tank 11 ni hatari. Anajaribu kutengeneza, anamwaga kati. Apewe nani mwingine? Raya nao, Raya anamwaga maji. Mpira umekuwa mdogo sana. Sauti yangu mimi, nani apewe mwingine? Afa na Alek.
Matokeo kishena muntu nyo.
Ona amtoko chaine wote. Afa na Alek. Obera kamera me.
Akajali.
No, bana grego mnasangana.
Funga mdomo.
Kwamba unaangalia game bila kuwa na mashaka yoyote. Mike ama kipaza sauti kimeshikwa na mimi Basco the Down. Amwaga maji pale, ameumiwa, amesema kwamba hapa ya hatari. Kumradhi kwa Kiswahili, muda huu unachanganyikiwa, vitu ni vingi sana. Goli limepigwa nzuri sana. Mashabiki wana hamu hamu. Wanawashwa. Lakini game bado nzuri na tuna dakika 15.
Ingonyo.
Anayenuna ni nani muda huu? Japo ni moja moja, lakini anayenuna ni nani muda huu? Afa na Alek. Anayenuna ni nani muda huu?
Alvarez.
Twende.
Mambo ni magumu sana kwenye pande.
Anayenuna ni nani muda huu? Japo ni moja moja. Maji anamwaga pale kwenda upande wa Afro United. Nani atafanya chochote kitu kile? Imekuwa offside. Kipenga kimelia na imekuwa kibendera kipo juu muda huu. Japo hawapo. Anayenuna ni nani muda huu? Tuongelee kuhusu game, analyze about the game.
Game iko poa kabisa yani. Game iko poa sana. But Oliver. Game iko poa kabisa yani, na ukija cheki ni Afro ilianza ilikuwa on fire kabisa yani. But New Talent imekuja kufanya vitu ambavyo nadhani kila mtu anaweza aka-expect kwenye mpira. Wamekuja kugeuza game na kuitia game kwenye mikono yao. Ukija kucheki hata game kwa sasa, New Talent ni watu ambao wamemiliki game katika asilimia kubwa. No, oh my God. Ametoa mpira pale. Anaelekea Ray. Ray huyo ana mpira Ray. Anatoa Ray. Yeye amekamata, amesema hakuna goli linaloingia kwa hapa. Eh bwana we. Hii game ni moja kati ya game nzuri sana na eh bwana, ameelekea Rabe. Akiwa ni oh my God. Ameshindwa. Damn. Sidk anatoa pasi. Pasi anatoa pasi lakini inakwenda katika wazi. Watu wa New Talent wameshika mpira. Imekuwa amefanyia mazambi pale. Amefanyia mazambi pale, game inazidi kuendelea. Bana.
Anayenuna ni nani muda huu? Anayenuna ni nani muda huu?
Naona kuna watu wananuna hapa na kuna watu wanalia wakati game bado iko 1-1. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu wengine wanalia. Unaweza ukatupatia
Ngapi ngapi huko?
Bwana
ikiwa ni 1-1, lakini naona kuna watu, mbona kama vile kuna watu wanalia sana.
Shamra ni nyingi, shamra ni nyingi jamani.
Eh bana.
Tukipenda kuanalize game inahitaji tuwe na utulivu mkubwa sana na sio haraka haraka kama hizi, maana game ni nzuri sana. Kumbuka kuna dakika imepigwa hapa, ilikuwa game ya yani imekuwa ya hivyo hizo kupata goal ama wamefanya na kwako japo walivyofunga ilikuwa ni ile haraka haraka kama zile, lakini baada ya kugombolewa waone na nuna muda huu.
Kitu ambacho nilikuwa naongelea katika game zote ni inaanza kuongoza timu ambayo ni timu ambayo na wanaweza kuzuia na kitu sio kitu kizuri, wafuate na wazidi kukaza kwenye goli moja moja kwa moja kama
Nani ananuna muda huu, maana ni muda mzuri wa kufanya maji ya hanu yatoe maziwa. Anamwaga shuti nzuri, lakini haikuwa shuti yenye matunda mazuri, japo ametoa maji.
oh, hauna neema bana, uchukue free kick kama vile
Nani mwingine waku
Sasa kama goli. Sasa kama ole. Oh, ntani amchurusha maiki.
Amojiki preve.
Nani ananuna muda huu?
Abakambucha ni mademo.
Ndio. Akimbia nani? Lakini anasema
sio kosa
anasema kwamba simama, kwamba watu ofo, lakini mipira yao na inajipanga.
wana wachezaji washambuliaji wao ni wachezaji sana.
Wakishaweza tu kupata mpira inakuwa ni mpira ambao utakuwa ni hatari sana na ambao utaweza kusababisha mambo mengi yaweze kutokea katika goli la Afro. Lakini bado game inaendelea, tuendelee kutazama na kama Afro wataweza kutoka katika kipindi hichi ambacho ni kigumu kwao na wanale Afro inachukua mpira, wanapiga mbele lakini hawajampata Rafinha na mpira unaenda, lakini Rafinha bado anazidi kupambana. Oh my God, what the fuck? What is that, bro? New Talent na mpira. Anaelekea, anatoa pasi pale, anapatia mtu katikati. Anatoa pasi nzuri kabisa, ni through ball. Oh my God, imekuwa ni mpira wa kurushwa. Eh bana wewe. Anashika hapa, anamwachia Simo ambaye ni namba 2 aweze kuchukua mpira aweze kurusha. Eh bana wewe. Hii game ni moja kati ya game kali ambazo nimeweza kutazama, game za kibembe. Ni game ambayo ina mood na wachezaji wote wana show kubwa sana. Even though New Talent imeweza kushika game sana, lakini naamini ndani ya Afro na wataweza kuamka na wataweza kurudia in form because kwa sasa hivi ninavyoona kabisa ambavyo wanacheza ni wanachezea kuzuia wakati wapo bado ni moja moja. Eh bwana, ametoa pasi hilo. Oh. That was offside. Oh, okay. Tunapeleka mic kwa Mr. Basco.
What we see now, you won't ever expect this. Kwa sababu game imekuwa imefanya mabadiliko kidogo na nani ananuna muda huu? Kwa sababu sielewi, yani yanakuwa amsha hamsha peleka peleka 11 anavyopeleka, anasema kwamba ni hatua yake muda huu. Ni dakika ya 6 imekuwa 36 muda huu, na kwamba game inapigwa na inasema kwamba sisi kama game na ama game yenyewe ndio game itakuwa game.
Mimi timu zote ni timu zangu, siko upande kabisa.
Hatujauliza chochote kuhusu timu, ni kwamba mimi ni mtu ambaye nimepigwa jezi ambayo haina namba, maana sina timu. Ongea wewe sasa. Ni kwamba na mic pale tu na kutangaza ama kuweka utamu katika mchezo huu ama katika TV ama video hii. Mr Money namwaga maji kama kawaida yake tu. Na nina mpira pale kati. SK Seed anampa nani pale? Mpira umekataa kwenye miguu ya nani pale kati kati, imekataa, wanacheza ndivyo sivyo. Rea nao pale anajaribu kumwaga maji, anapiga chenga, anapiga nutmeg, inakataa, ampe nani pale? Anakutengeneza mpira umekataa, amepigwa kiatu, anasema kwamba mpira haupiti, labda sio mimi upite mwenyewe. Anamwaga maji pale kwa 16, 16. Anamwaga, anaachiwa kidogo, anasema kwamba haupiti hapo. Mahabula. Inakuwa mambo ni ndivyo sivyo. Timu hii ina utamu wake ambao hauwezi ukaeleza. Maji anamwacha mwenyewe. Yaya. Yaya. Mashambulizi ni makubwa sana, hayaelezeki. Nani mwingine? Mike kwako mzee wangu.
Eh bwana.
Man of the match.
Eh bwana. Eh bwana. Ukisikia neno eh bwana, eh bwana, eh bwana. Hili ndo game sasa, eh bwana. Ukija kucheki upande wa New Talent wameshika tu mpira na mimi nawapa W kiufupi kabisa. Ninawapa W cause hii game inaonekana kabisa wanachukua kama ndala 1000 zote wanachukua wanapeleka nyumbani. New Talent inachukua kona. Kona ni hatari. Goalkeeper amekamata.
Anakwambia ni Yaya, sio kwamba analia, ni Yaya anadaka mipira. Gab anao pala na wakati kutengeneza mpira umekataa. Huyu jamaa amerudi siku chache tu, labda hajakuwa kwenye fomu ambayo inastahili kuwepo kwa mchezaji. Game zake hizi tunakumbuka kipindi cha mwisho aliwajaza goli ambalo lilikuwa la kihistoria zaidi sana, limerusha watu hadi kwenye fence. Kosa pale
Profesa.
ipo kwenye mic mdau.
Hapo anavala vya Uislamu leo. Sielewi. Kama Uislamu. Anataka kubadilisha dini. Kila mtu bro. Viona. Sauti ya kuingia mimi. Kwa sikia hiyo.
Ni kwamba game ni nzuri na dakika ni ya 40 mdau, dakika 5 tu tuongezwe dakika zingine kama ni tatu zozote zile ambazo zipo kwenye kibao ama dashboard. Nani mwingine anamwaga maji kati, anamwaga kati. Wanapelekwa kipeyenge peyenge na mpira pale, anakimbilia pale SKC anamwaga maji, lakini hesabu yake imekuwa chache sana. Anapiga pale kati ampe nani, anarukia pale, imekuwa offside, offside. Ni dakika 40 mda huu na ni goli moja moja. Nani ananuna mda huu? Goli moja, lakini nani ananuna mda huu? Ni nyekundu na kijano.
Na vipi? Hapa ni nyumbani.
Mpaka sasa ni dakika
Kama kwa bala mbale wao.
Kwako wewe mgeni usiyojua, timu hizi ni timu ambazo zimeshikilia jimbo la Akron, ambayo ni kwamba timu ya Akron imeshikiliwa na Afro United.
Na jimbo lingine limeshikiliwa na nani pale? Mpira umekataa, amezuia vibaya pale. New Talent wanao tena. Anakataa. Maji, maji. Anao pale namba 11. Anamwaga kidogo, taratibu tu. Mpira umekuwa mdogo, amekataa. Anasema kwamba namba 3 mimi ambaye ni Emmanuel, mimi ni mzuri katika mipira hii. Oh, hafa na lek. 11 kama vile anaelekea kupata Supario ambayo ni inapewa mchezaji ambaye ni MOTM. Yeah. Nani asielewa hilo? Man of the match. Japo game inapwenga pwenga mdogo mdogo, lakini bado tupo kwenye viwanja hivi vya Elite High School kwenye hapa Akron, Ohio. Anao pale ampa nani? Anakataa namba 11. Anao pale Ray. Ray anao Ray. Pero mkataa anapa 17 ambaye ni nani pale? Shukuru. Shukuru anamwaga maji kidogo, imekataa kuvuka. Ah.
Uno mtu mwingine mango.
Hao.
Six pack ya loko. E bana, ukija kukicheki ni pressure katika mashabiki wa Afro, wanachanganyikiwa, wajui jinsi ambavyo game inaendelea kwa sababu mpira umekuwa mgumu sana kwa upande wao kifupi yani. Tujui itakuweje na naona kabisa mechi inaelekea kwenye muda wa mapumziko, kuna baki dakika 3 tuweza kuendelea na mechi hizi kwenda kwenye mapumziko. Maybe Africa Road itakuwa imejitengeneza na imetengeneza mchezo wao, watakuja wataangalia wapi ambapo wamekosea na wapi ambapo anapatia, lakini kitu ambacho ni kigumu sana kwenye game ni kutafsiri ya kuwa timu gani ambayo itaweza kutoka na ushindi.
Bado ba M ole mufusi. Bado paka basi.
Simo kazi.
Basi msena bana.
Ni bwana bu.
Niko de chienda chije
Wetu wa Mr. Money TV, lakini vijana wao sijui kama wameelekea kufilisika ama vipi.
Abufu.
Yani wanaonekana yani kwa midamida kabisa, yani hatujui kitatokea nini, amewakosesha nini hapo, wamefelifeli kabisa Mr.
Popo dai. Vijana Mr. Money TV mnafilisika. Abu.
Money TV.
Hapana tukupei.
Toko mama wo.
Bufu amanda.
Sasa tuko nao vijana wapo vizuri sana,
Ya, tupo vizuri.
Tupo vizuri, tupo vizuri.
Anatuaibisha, anatuaibisha. Anaibisha TV.
Toma.
Mabadiliko yanataka fanyika ya goalkeeper wa New Talent. Inamwagwa maji pale kwa nani? Anakaribia, anaruka, amekataa. Goalkeeper ambaye ni wa kuachia, ama unaona kuna mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika muda huu.
Agra o jezi ndo kwa mimi.
Kauli yangu ni kwamba timu hii ya New Talent imejipanga. Kwanza kwa uchezaji wao wa hii kwa hii first half wangejaribu kupata hata goli 3 ingekuwa vizuri, kwa sababu ya wame deserve. They deserve this almost like 2 goals now, but au kupata na chance hiyo. Anajaribu kutengeneza pale. Amna mwaga shuti, mpira umekuwa mrefu. Ni pale kutokuwa na hesabu ya mpira, atapigaje mpira? Oh.
Mtangazaji Basco umenifurahisha sana ya kuwa napiga hesabu, najuaje unachezaje kupiga mpira. Ile ilikuwa ni hesabu kubwa sana ambayo alipiga pale, na ile shooting ingelekea like angepiga ile shoot on target ingekuwa ni shoot ambayo ingeleta madhara makubwa sana. Alicheza mchezo mzuri ambao kwa sababu central back mmoja alikuwa amefocus na namba 11, mwingine alikuwa amefocus na mchezaji mwingine. Kwa hiyo alikuwa na nafasi kubwa. Sema tu haikuenda kama gisa alivyopanga, ndio hivyo. Rafinha anashika mpira. Rafinha anaenda na mpira. Rafinha anaachia kule moja. Amepiga mpira akiwa ni Mr.
Manjola, Manjola.
namba 77, amepiga mpira imeenda kwa CDSK. Oh. Ule jamaa alisema kwa ataenda pro kiukweli. Sijui kama ndo pro ile ama ndo vro. Ila tuendelee.
Ama ni bro.
Oh no, ama mechi wale kwa dimeji.
Nani pale? Mpira utakuwa mbaya.
Akiwa ndani.
Ray nao Ray. Ray! Sema watu wana uimani mdogo kutokupana mipira mapema sana mpaka ndo anaingia offside, unashindwa kumpa mpira. Unawaza nini?
Oh.
Dakika ni za kulala ulale upate ulale. Ni 45, tusubiri zitaongezwa ngapi kwenda kwenye kipindi cha pili.
Hii mechi inavyoonekana New Talent ikipiga game moja na mechi itakuwa ni ilale.
Ndio maana nikwambia watu will deserve almost 4 goals in this first half, lakini hakupata nafasi kama hiyo. Ni 1-1, nani ananuna muda huu?
Kitu ambacho ni
Mechi ngumu. Gobe tule familia. Mimi ni mtu ambaye ni ana jezi mgongoni kwa sababu sina timu. Anao pale tena. Kidogo beki ama kati ya Afro United imechoka, lakini wajaribu kufanya chochote kitu kile, labda watafanya mabadiliko. Anao pale mpira umemkataa.
oh.
New Talent imekuja kivingine vingine.
Apika na familia.
Anao pale kati, unaona hata kati inavyocheza, yani wamekuwa ni watulivu sana katikati. Mpaka Afro United inasema kwamba sisi ndio tunachezaje.
Mimi kwa sasa najiuliza kama Afro United ina wachezaji kati ama wamejustia vitu pale katikati. Oh my God, Rafinha anashika mpira.
Rafinha, oh, hajui kucontrol mpira. Ah, sawa. Eh bwana, Onana anapiga mpira. Damn, ikiwa ni mpira wa mkono.
Wewe tena jikatakata.
Ah, na.
Ndio
Ni dakika 45, hatujajua kuwa refa ameongeza madakika mangapi, lakini game inavyozidi kuelekea ni ya kuwa kabisa tuna asilimia 77 ya timu gani? New Talent kuwin.
Songa. Hakuna dakika zimeongezwa na tupo kwenye kipindi kile kile ambacho ni cha kwanza, tunaelekea kipindi cha pili. Game ni 1-1. Ndio, huu ndo mchezaji kipindi hichi ameshikilia na amesema kwamba mpaka nitoke na goli ama nitoke na assist ambazo sisi tunalo. Goli ambalo ni la kihistoria, miaka mingapi tumekuwa nayo kuanzia 18 mpaka 26, ni miaka mingi, na kusema kwamba Afro United tumelala na bado tunapiga, tutaamka. Ni kwamba timu mambo ni hamsha hamsha. Mimi kama mtangazaji wako nipo site, narudi baada ya dakika 15 za mapumziko.
Oh.
Byose bitwatenda bye.
Ya chima ndi toichimya. Useni wa chimya.
Owe yale. Endelea no.
Ni Onana pale ameshika mpira. Eh bana. Anashikwa na mtu. Oh, Onana. Onana anawaambia kuwa hata kama nilikuwa kwenye goli lakini kuna vitu ambavyo, oh my God, chekecha. Ikiwa ni hatari kabisa katika mpira, ni moja kati ya clean sheet nzuri sana. Anashika mpira katikati bwana. Anachia mbele. Mbele anakuwa Ray. Ray anaelekea na mpira. Ray anaenda na mpira. Ray anapita. Eh bwana. Ray. Ray anatembea kama Messi. Tuseme hivyo. Anatoa hivi. Oh, chekecha. Huyu jamani hatari sana katika mambo ya kuzuia, anacheza kama vile Sadi mchezaji wa Bilombe. Anaelekea Matiki anazuilika. Ni mwili.
Kudra ambulance.
Kumrazi kwa kuwa kimya muda wote huu. Mr. Money TV here we back. Lakini tulikuwa itilafu, tumerudi ka pande za of High School. Ikumbuke kwamba kuna zinamsha nyata nyata na tukaipiga. Kuna watu wananuna hapa wanasema nzuri kwetu. Goli 1-1 ilikuwa inaenda kufanyika kwa New Talent. Namba 9 anacheza kati, labda kuna chochote kufanyika tujui. Ikumbuke kwamba goli ni 1-1 kwa New Talent na Afro United, na wachezaji wote ni 10 muda huu, kwa sababu kuna mmoja amepigwa red card na niseme timu zote mbili, each side imekuwa na red card moja moja, kwa hiyo ni wachezaji 9 9 ukiweka na goalkeeper na 10. Game ni nzuri sana na dakika zinaelekea ukingoni. Ikumbuke kwamba game hizi zilipigwa kipindi hicho kuanzia 18 ikawa derby El Clasico. Japo tuna rival teams ambazo ni New Talent na Afro United, lakini tuna timu ambayo ni upcoming na ipo vizuri muda huu ambayo inapiga game inakiwasha na ilipiga na New Talent ikawashenyeta 3-2, lakini wao wanasema kwamba sisi japo ni wageni kwenye michezo hii, lakini tuna vikosi ama tuna kikosi ama tuna madogo ambao wanashenyeta mpira na wanautengeneza mpira katikati na kucheza kwa amani na usalama wa nchi zote za dunia nzima. Matiki ilikuwa offside. Matiki yupo offside. Na kuna timu Revolution hapa ambayo imecheza na Afro United wakao 1-1 kama miezi 8 iliyopita. Muda huu tunaongelea muda huu sasa, na game hiyo yao ilipigwa uwanja huu hapa wa Elite High School. Nani mwingine anatupa pile mpira mzuri, umekuwa unaenda na kasi, anaingia kati pale, ni mbaya sana mpira ule, anafanyaje? Matokeo yanabadilika, inakuwa ni corner kick.
Chanza uya.
Corner kick. Yeah. Game hii unaongeleaje?
Tena tupika fimbo wa wale watu wanani. Baka karibu.
Unaongeleaje game hii?
Leo naona ni hatari sana.
Yeye ni tanyota nani.
Afro United wajitahidi kabisa kukaza katikati hapo, mambo naona yanakwenda sivyo ndivyo, ila mpira ni mzuri na
Muli kwa. Na nde na mwana kana mimi tena ngite muli kwa. Kati wale wa favorite player bo. Wale ongeza wale mkono nataka japo kole basi. Nani niko na imani na Andrew. Yaani baba soko tenda tete mara tete nini kwa kwa. Yaani mchezaji mshiko katila imani. Ma bwana ondoka.
Na
Enda vini na
yale
yaani vini.
25 muda huu, dakika hizo, yani kwamba game inakuwa ni nzuri na kuwa tamu zaidi. Kipindi cha kwanza tuliona mambo makali sana, watu walipigwa mbunge, walipelekwa mikasi mikasi, wakalata, wakapigwa, wakashenyentwa, na bado ni goli 1-1 tu, japo kosa kosa zilikuwa nyingi na goalkeeper alifanya good saves kwao, na bado ndo inafanya iko haijaonekana muda huu, ni goli 1-1 tu, ndio kwa sababu ya masave of goalkeepers. Arabi anakataa, anasema kwamba mpira upiti huu ambao ni Escaseed.
Wekundu yake
Hey.
Kikundi oto nyuma.
Kwenye mic hizi nagawa maji ama mic hii kwa ndugu yangu.
Meshuka hiyo wapi?
Oh. Watu wa New Talent sijui alikuwa anapiga shuti ile kwenda kuangusha mahembe wala nini, kwa sababu sijawahi ona worse shoot than that. Amepiga shoot baada ya kuelekea kwenye goli, imeelekea kwenye mpira wa kurushwa. Ikiwa ni mpira wa Afro. Afro anaanzisha mpira pale. Anashika ikiwa ni beki. Anatoa mpira unaelekea. Afro anaenda na mpira. Afro ikiwa ndani ya counter. Afro anaenda na ni Rafinha. Au mpira umeweza kutoa pale na wachezaji wa New Talent. Ameshika mchezaji wa Afro. Amempa Rafinha. Oh my God. Rafinha anaonyesha kuwa oh shit, kuna vitu ambavyo anaonyesha kwa bado naye anafahamu. Olivia anashika mpira, anatoa mpira anapeleka kwa Dinho. Dinho na mpira. Dinho! Ah, kumekosekana mtu pale. Oh, Rafinha ameshika mpira. Bado kingaliki ni mpira bado uko kwenye attack.
Kurusha unakwenda upande wa New Talent.
Wanachukua. Olivia anampatia mpira, anapiga mpira kwa CTK. CTK anapiga mpira. Huo. Moja, oh, ikiwa ni offside. New Talent anachukua mpira. Mpira ni boy.
Wacha kusema tu, wacha kusema.
Ah, okay.
Hatari sana hii. Hatari sana.
Akiwa ni Onana.
14 wapi kwa nani?
Piga kwa Gabi, oh my God. Imekuwa foul.
Mtu bale shitakaza.
Tumekuwa na pole pole lakini tumerudi tena kivizuri.
Ni mtu lala salama.
Ni muda wa lala salama, penalty zipo ama zipo? Kataha. Ikumbuke kwamba dakika zikiisha 45 ni kwamba tunakwenda kwenye mapenga ama mapenalty. Vipenga vinapigwa hapa. Anayenuna ni nani muda huu? Hakuna yoyote, maana game ni moja moja.
Ila hizi timu zote mbili inawezekana mpira hawana kabisa.
Tuashiri banga.
Mpira ukiondoka nje kule mpaka usubiriwe.
Teka.
Mpira ukurusha unaelekea upande wa New Talent. Pewa nani pale? Onana bado anao, amempa namba 77 mgongoni. Basi umechukuliwa. Onana ameuchukua tena. Mpira upo nje kabisa, ukurusha kuelekea upande wa Afro United.
Muislamu. Ndio sawa.
Tucheze mpira jamani, leo ushauri kwa bure, tusiumizane, maana siku ya kwanza tunakwenda kwenye vibarua.
Eh.
Usije ukakosa sheke kwa ajili ya mambo ya mpira. Cheza mpira makini sana, usimuumize mwenzio jamani. Mpaka sasa
Naona watu ama kikosi kule cha watu wa timu pinzani nyingine kutoka hapa hapa jimboni hivi wanaleta kelele nyingi.
kona ya 8 Afro United.
Betri ya bas. Betri. Ona betri. Ndegi.
Afro wakiwa wamepiga kona moja tu.
Imekuwa kona ya 8 muda huu kwa watu wa New Talent. Unajua kona ni mbaya sana, kona kama hizi. Acha tusubiri tuone nini kitakacho kutokea.
Ngoja tuone kitakachojiri pale kwenye lango la Afro United. Namuona pale kabisa,
Amu
naona
bo Afro.
amevalia namba 4 mgongoni, Hoi Baba,
Tusema ni timu ya mkubwa. Tola kumbe ala
guswa kabisa pale,
Toma na taole bwana otamu daruji na kala bonte zaje olonde otamu daruji na kala bonte zaje zinga
Matala macho manga kalongo. Achwe.
anampaka Rei mpaka anapoenda kuchukua mafuta ya upako mkononi.
Lumbakale mwanangu.
Na shindi mwite Rei bwana, mwite Rei, umeachiwa mkoba hapo.
Lumbakale etima katu to chopatana tole ibela labo kila kwazi ya minin labo tutangwa mini bachu benye.
Mrisise bwana, mimi naelewa. Aliyekula nyekundu unaona.
Oh, no oko beno ote. Beno ote. Nde ba minin labo. Ala bilongwa labo tianyo lo shashiti byangene. Obe mama koloma binga meto matwanyo lo shashiti byangene.
Ay, ay, ay. Hawa ni watani wa jadi jamani.
Anjo na hola.
Kinachoendelea ni nini pale? Timu zinakuwa na amsha amsha na kelele kelele nyingi.
Masudi jambo.
Hizo ni kelele za mashabiki ndivyo wa kile kinachotokea kwenye lango la
Imekuwa offside pale, Matiki ameshikwa.
Na inakuwa ni mpira wa kutupwa kwenda kwenye upande wa New Talent. Nasikia watu wanabeba bebana pale, ududu ududu, mchezaji mpya. Ududu ni kwamba mchezaji ambaye ni hatari, ambaye ni namba mguli kwa upande wa left side ama left angle, anaingia na kufanya mabadiliko kweli, yataonekana. Tia anajaribu kutengeneza pale mpira umekataa.
Ale mu blog na simu no sa yuko la poya bele. Ita shambulisho goli.
Mpaka sasa siamini na sielewi nini
Ikumbuke kwamba kuna dakika tu 10 zimebaki, tuende kwenye kipenga cha penalty ama mapena yenyewe.
mpira unarushwa kwa faida ya Afro, unaelekea pale New Talent.
Tunahesabu dakika chache tu. Tunahesabu dakika chache tu kubadilisha matokeo.
Mpaka uwe ni sola tomo yete mpa ubunda bino tala imbao.
Vijana wameshavua mashati, kuna watu kule wako
Mpaka uwe tiro biso ngasto ni na zaira.
Inakuwa ni hacheche hacheche, mambo ni noma,
Mchezaji wako mchezaji wa bora mnao.
Yo, ale pa ko lakini.
hatari. Naona kule mambo yatapigwa, watu wamevamia goli la watu kule, hawataki kukaa mtoto wa mtu pale, wanafukuza kweli kweli. Naona vijana maridadi wameshavua nguo zao kule, mimi naona ni hatari kabisa, hatari kweli kweli.
Thomas. Soya.
Shindwe toa
Osakana bo, why is telling me why Osakana bo. Bana bongo osakana bo.
So
Osakana.
Soya tuto.
ole kama poli
hapigi kukaa mtu.
Eh? Adra wana mokoli dina koli ne pa oyeme.
bado
Mikono ninyi, tunaendelea kuwajuza kinachoendelea.
utulele mangabitumie.
Koli ne
Naona wanasema tukimbie tu, England wameanza mambo ya kukimbia, sijui kuna nini kinatokea. Lugha za kukimbia zimeanza,
Ngazi.
ni hatari kabisa, mambo
Gemu hii ama dakika chache hizi ambazo zimebaki zimekuwa na hatari hatari sana. Nini kifanyike pale? Anakimbia pale nani? Anajaribu kutengeneza pale Kudra, anachenga mbili sasa, anaangalia hapa, anakata na mwaga maji. Nani ana mpira pale? Ilikuwa offside. Refa ameona, anasema kwamba offside is offside. Mpira wa kumwaga maji ziende.
bado, ndugu mtazamaji, kelele
Goalkeeper anaangalia wapi panawekwa na kutupwa.
ni game kabambe sana, kuna mambo yanajiri kule. Naona vijana washupavu, mimi ningekimbia mapema, wameshindwa kuwa na nguvu. Ay. Vijana wameshavua nguo zao pale, inapumua mbio hizo.
Anamwaga maji pale.
Matiki
Anao pale Matiki umemkataa. Succeed. Matiki anaangalia pale mpe nani, mpira umemkataa.
naona 77 leo amejituma kweli na wachekecha kweli kweli. Ay. Usiharibu mpira.
Anakataa. Namba 2. Anapita nao. Anapita nao. Ni nani pale? Anao. Namba 11 ambaye alikuwa ni man of the match kama unavyoona, anapewa Supario. Mpira umekuwa na amsha amsha ambazo sizo. Wanacheza na pressure, na pressure inakuwa vibaya. Sio tu pressure, yani pressure inakuwa zaidi, inakuwa inaitwa panic. Na ukipanic katika mchezo huu, ukifungwa tu gombo itakuwa vibaya sana, ama itakuwa ni muda ambao sio.
Pale kwenye lango la Afro
Jichanganye wewe, watu wanafanya mivutano tu.
Enda video. Ndio video wanja mpira.
mpaka sasa hiyo ni
Kama tamuko ya viral.
Yeah.
kona ya 9 upande wa Afro United.
Ya ino. Bombo.
Hiyo ni kona ya 9 upande wa Afro.
Yawa.
Tena maiki vibe. Wanasema kwamba tunalala.
Naona vijana wa Afro wako vizuri, mashabiki kabisa, wameamua ni kama kundi la Maimai, wamemtoa adui mahali alipokuwa amejificha, wamemvizia adui, wamemtoa kwenye goli lao kabisa. Vijana wa Afro United, mashabiki wako imara sana. Sasa sijui kuna nini kinaendelea, sijui
Mwana. Ntangalo nda mingi o. Ole.
hatari hiyo.
Mpira umepigwa mrefu pale, umekataa. Anao bado tena pale mchezaji kutoka pale. Mpira umetupwa. Yeah, security tu.
Changanya.
Bado umetoka huo kabisa. Mpira wa kurusha unaelekea Afro United. Napewa chekecha pale namba 21 mgongoni, umezuilika. Mpira unapoelekea,
Unaelekea pabaya. Dakika chache zimebaki, ni dakika 5 tu twende kwenye mapenalty. Lakini tunavyoona muda huu game hii itakuwa sio ndivyo ama ndivyo sivyo kwa hamsha hamsha hatari hatari tunazoona. Wizi
Italiano,
Asimona.
Anaitana mama mama jore boss mwigamu nako momo.
Osogole wala mtenda mimi basi.
Ni ato sena ole.
Usichangie wewe.
Ah, chwe.
Ana familia sio kwa mandomo ya bana. Takna tento. Usa me no.
Inajaribu kutengenezwa pale, mpira mbaya sana. Miguu yao inasema dakika 5, 5 minutes remain kwenda kwenye kipenga. Anao pale nani Kudra, anaangalia maji ampe nani, anamwaga maji mazuri sana lakini yamekuwa marefu, yamemzidi mto. Nani mwingine pale wa kuchukua mpira, anaotoa, anauondoa goalkeeper ambaye anasema kwamba beki langu linaotoa mpira kama linacheza mtoto mgoto. Ndio hatari sana.
Mbappe ya detect kasili yala. Ah, chila kombe alo hole alo hole. Alo hole. Aslo ala ala. Uje yu. Ah,
Tuna dakika nyingi sana za kuangalia mapena. Mpira umekataa pale, imekuwa ni Embo.
Mpira mbaya sana. Sijui nani anaenda kupiga huo mpira. Sijui, lakini hapo natumaini hapo mawingu
Larizon.
Sana sana umetulia kule. Moja hiyo.
Wasini na kabisa ole ala lo longolo so wale.
Bado ngoma ipo. Bado ngoma ipo.
Achibiela watu paki.
Hiyo ndiyo kona ya pili upande wa Afro United toka game hii imeanza. Lakini upande wa New Talent wameshapiga kona 9. Ngoja tuone. Hapo naona kuna bao linaweza kufunga hapo.
Kona nzuri sana inaenda kule, imekataliwa. Anao nani pale, anamwaga maji ndani, golikipa ametoa. What a save. What a save. Goalkeeper anakuambia kwamba chochote utakachokifanya ila kunitoa hapa huwezi. Mpira ni hesabu madogo, yakiwa makubwa tunakokotoa. Nunu nunu atanuna nani? Dakika 42 muda huu, na tunakwenda kufunga kipindi cha pili na hamsha ambazo zilipigwa katika game hii dakika 90 ya kiamsha hamsha. El Clasico itabaki kuwa kumbukumbu ya El Clasico. Anakimbiza mpira mbaya sana, ni mbio na kusema kwamba unaufikia kweli wewe, una mbio, umekimbia track au cross country. Ni mambo ambayo mtangazaji ameyafanya miaka mingi sana iliyopita.
Bado dakika 2 tu tumalize dakika za kipindi chetu cha kwanza.
Tunahesabu dakika 2 tu, ukwaju huu ufunikwe, uache kuwa wa moto moto, uwe wa baridi baridi katika mambo ya kupigwa pigwa.
Pongezi sana mdogo wangu, umeupiga mwingi. Ameingia nani? Mchezaji Mandazi
Duku beni.
Mchezaji kaingia anaitwa kama Mandazi, kama ndio jina lake leo tunapita nalo. Mapenalti tunayaona haya dakika chache, dakika moja ya kuhesabika. Penalti zinahesabika katika dakika moja tu. Mabadiliko yanafanyika, yanaonekana katika game nyingi kama hizi zenye ubora wa hali ya juu ya high quality 4K 3D, na tunaona kama mambo haya yanatokea kwa baadhi ya timu za hapa USA.
Kwamba kuna gemu zinapinduliwa kwa dakika nyingi ambazo ni mapema, na kuna dakika kama hizi 44 5 wayanazima poof shot shot, na nakwambia kwamba gemu hii inapigwa tu,
Kwenye ubao wetu pale
tunauhesabu tu na penalty zionekane. Na ni pale nao pale mpira anamwaga maji, anampa nani pale, anamwaga vibaya sana, mpira umekataa kupita, yanavuka, amezuliwa na pale ana New Talent, New Talent anavuka, New Talent anavuka, anamwaga maji, anakutoka katikati pale, mpira umekataa, wanao pale Olich anamwaga maji, amekuwa mpira mrefu, goalkeeper nao pale anaokimbilia na kusema kwamba mpira upo katika miguu yangu salama. Sekunde
5 za kipindi cha
dakika zimetamatika, ni refa anasema neno lake, aongeze ama tuende kwenye matuta. Ndio
dakika za ziada ama
anakimbilia pale, kichwa amekataa, anapiga pale, nani achukue mpira pale? Olich anasema kwamba mbona mpira tunaocheza kama tunakimbizana hivi. Dakika zilizoongezwa hatujajua ni ngapi.
hatari sana jamani, dakika za kuongeza dakika
Waganga, waganguzi, muda ndo huu wa kufanya mambo yenu.
Dabi ya Mama B.
Hii ni dabi ya Mama B. Mama B anamwaga maji pale, ampe nani? Mpira umekataa, anapiga kwa shuti kali sana, ni mbio zinasema kwamba unafikia mpira. Nani pale? Mpira upo ndani, nani kaupiga mpira ndani? Acha nje.
mchezaji wa wapi mipira miwili uwanjani, mnapiga kelele tu kama mjui mpira jamani.
Dakika zimeongezwa ni ngapi? Hatujasikia neno lolote kutoka kwa referee wa mchezo huu wa leo. Ana hadhi ya nyota 5 na amewahi kuchezea timu kubwa pale kambini kama D1, ambaye ana kombe zake kama 7 muda huu, ana rekodi nyingi. Alikuwa mchezaji wa kati central midfield. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kidogo anajua kupiga utananda na anajua kupiga tanange ili la boli. Hata kwenye urefa yupo vizuri. Kachukua vikoba hivi baada ya kuzeeka kama baada ya kuretire. Nani pale anamwaga maji katikati? Ray anamwaga maji. Ray mpira umekuwa mrefu ila amekuwa offside, amesema asije akauchukua, haina faida yoyote. Anakimbilia pale lakini mpira umekuwa nje, ni
Kijana kapewa msosi pale mpaka yaya jamani, mpira umekwenda
kusema kwamba IAPT. Nani pale nao Rab ambaye ni Eskiside anakimbia, anaangalia engo ambayo atakayoifanyia maamuzi. Mpira unakataa kuvuka, anao pale 21 anamwaga maji vizuri sana, mpira umekataa kuvuka, anao pale, hatari sana, tunaangalia itakuwaje. Beki anaokataa anaitwa Lava Boy ama Gaumi Juma. Yeah.
Lava boy.
uzembe hapa, wanacheza cheza
Correct spell.
lakini wapi
Acha nikalie kwa ujuu zaidi.
Mazoezi mengi ngano.
Waganga wanagangua,
Wagaguzi wagaguazi. Na sisi watangazaji tunatangaza. Wachambuzi wachambue.
wachezaji wachezaja. Wa kuamua mchezo huu utamatike ni refa muda huu.
Ni dakika za lala salam. Kwenye mikwaju ya penalty tunaelekea pale. Makipa upande wote wanaona wako sawa.
Na zikiamka basi
Na mpira umeisha jamani. Tunakwenda.
ito. Dawa.
wanaita pale